Bwana, wananchi wanakuambia gusa, achia, twende kwao. Hii imekaaje bwana leo?
Au wanasema kwa Kiingereza touch, release and attack.
Touch?
Touch, release and attack. No problem, leo alama tatu tutazichukua hapo Benjamin Mkapa.
Hamna bana. Mbona una jeuri sana?
Hii ni Januari 4, 2025.
Licha kuwa
Mfumo huu umeshaanza kukithiri maeneo ya Zenji na huku bara. Sasa leo tuna introduce kimataifa na wao wapate ladha ya gusa achia twende kwao.
Lakini pointi moja bwana. Mna pointi moja.
Mdogo mdogo ndio mwendo. Hata mwaka jana tulianza hivi hivi. Tulichezea chuma mbili kule, lakini Kolosdadi alipokuja hapa akapigwa hapa. Wenyewe tulishuhudia. Kwa hiyo sisi tunaanzaga hivi hivi na sasa hivi fitness ya wachezaji iko juu. Hali iko juu na huu mfumo umeshaingia kwenye vichwa vya wachezaji. Kipindi cha kwanza tu.
Ila la Kijerumani.
Tari sana hilo. Hilo pasi tatu tupo golini.
Wanasema German machine vipi leo imejiandaje kwanza leo?
Yaani uzuri wa falsafa za Kijerumani hazitaki mpira wa nao nao. Yaani unapiga chenga, unajipiga mwenyewe. Wewe ukipata mpira weka. 1 2 3 kwao penati, 1 2 3 kwao kona, on target off target, ndio vitu ambavyo tunavitaka leo.
Ile Dube mwendelezo wa kufunga vipi tuone, tunategemea kuona leo?
Kwanza Dube amezaliwa upya. Yaani zile roho za korosho zote kwisha. Dube sasa hivi akiweka anawekwa.
Roho za kurusha zipi hizo bwana?
Watu walimfanyia, walimpigia kijicho. Kule Tanga sisi tunaita kijicho.
Kijicho.
Hasadi hiyo. Ufungi hiyo. Lakini Dube sasa hivi kwishinei. Kawa msafi kabisa. Na ndio maana sasa hivi anafunga. Ameanza Kongo kule bao moja. Akapiga hat-trick hapa. Akaongeza chuma nyingine pale KMC Complex. Sasa hivi Dube kawaka.
Ni kama wananchi mnajeuri sana licha ya matokeo ya moja kwa moja ugenini kule.
Of course kwanza tunajiamini. Timu tunayo. Quality kubwa sana ipo kwenye kikosi cha wananchi hapa. Ukiangalia kuanzia goalkeeper mpaka mbele, kila eneo sisi tuna mchezaji ambaye timu yake ya taifa imesha qualify kwenda AFCON. Kwa hiyo ni miongoni mwa sifa ambazo sisi wananchi tunajivunia. Na leo kipindi cha kwanza tu uwanja utakuwa ushainama.
Kurejea kwa Maxi Mpia Nzengeli vipi katika kikosi cha Young Africans? Tutegemee mambo makubwa zaidi.
Max Nzengeli mimi namuita the shadow man. Yaani ni mtu ambaye ulipo mpira na yeye yupo. Anagusa maeneo mengi sana ya kiwanja. Maxi Mpia Nzengeli mzee wa U-turn. Unajua katika sheria za barabara wanasema to avoid kufanya ile U-turn, kugeuza hapo kwa hapo. Sasa Max anafanya sana uwanjani. Kimpa pasi anageuka hapo na hapo na hapo. Mapafu ya mbwa, ana spidi kali, ana uwezo wa kukaba na kuintercept, pia ana uwezo wa kufunga. Makolo wenyewe wanamjua. Kwa hiyo Max Nzengeli, leo mapema sana yani.
Mapema sana leo.
Mapema sana.
Vipi kitokea mmefungwa bwana?
Ikitokea falsafa hii, Mazembe ataonekana mzembe leo.
Mazembe?
Mazembe ataonekana mzembe. Unaambiwa ataonekana mzembe.
Mazembe ataonekana mzembe mkifungwa leo.
Mazembe leo tunamweka mapema. Na hii ndio mechi yetu sisi ya kufuzu. Kwa sababu ukiangalia kwenye kundi letu, wa pili ana alama 4. Sawa? Alama 4 ambazo sisi tunaweza kuzifikia kwa hali yoyote. Tukimpiga leo Mazembe hapa tutakuwa tushafikia alama 4. Tunawasubiri hao wawili. Kwao Al Hilal, hapa kwetu.
Wewe unaona Al Ahly unatoboa kule kwao?
Sasa hivi yani tunaizungumzia Yanga hii ya 2025.
Al Hilal.
Vichwa vya wachezaji sasa hivi viko moto sasa hizi. Mtu anaitaka mali, akipewa anaachia, akipewa anafungua.
Kama Al Ahly aliwafunga hapa nyumbani kwao mtapataje matokeo?
Sasa ile Yanga kocha alikuwa mpya. Kocha alikuwa ana inject falsafa. Lazima ichukue muda kidogo. Sasa hivi ishasambaa kwenye vichwa vya wachezaji. Wachezaji sasa hivi washaelewa mfumo. Wewe muangalie Kibwana sasa hivi. Kama kazaliwa upya. Yaani kama mtoto mdogo unaambiwa. Akipata anaachia, cross Dube anaweka. Watu sio walianza kumlaumu GSM hapa juzi tu, umesahau. GSM wanadhamini timu 8. Oh, marefa. Gusa achia hiyo.
Nasikia Kibwana kipenzi chenu bwana.
Kibwana sasa hivi kawaka. Kwasi yao tumemsahau kwa muda. Kibwana sasa hivi anaweka mali anakaba. Bishi kama kawaida. Naizungumzia Yanga ya Master Ramovic. Fitness iko juu. Wachezaji wanauasha.
Lakini Chama hayupo leo bwana Chama.
No problem. Pale tuna inside number 10 Azizi Master Key Creator. Huyu bwana amebarikiwa. Unajua kuna mtu mwingine anafundishwa mpira, alafu kuna mtu mwingine anazaliwa na kipaji cha mpira. Sasa Aziz Ki ana vyote. Amezaliwa na kipaji, pure talent, alafu pia amepita kwenye misingi ya mpira kwenye academy. Kwa hiyo lazima mpira wake sio mchezo. Kipiga shuti shuti kweli.
Ikipiga?
Kipiga faulo faulo kweli.
Lakini wanasema saizi ameshuka bwana.
Alishuka ila sasa hivi ndo amewaka sasa.
Na German Machine.
German Machine pale tumemleta kocha mpya wa fitness, unaambiwa mazoezi jioni, mazoezi mchana, mazoezi asubuhi. Wachezaji wametoka kwenye mechi, unaambiwa KMC Complex. Mechi imeisha, lakini unaambiwa hamna kuondoka mtu. Mazoezi. Hatari tupu.
Bana baada ya mechi hakuna kuona.
Baada ya mechi hamna kuondoka. Si tushazoea Master Gamondi, baada ya mechi watu wanakutana kitambaa cheupe. Sasa hivi baada ya mechi unaongeza utimamu wa mwili tena. Kimbia, luka, kimbia, luka. Master huyo. Hatari tupu yani.
Wameshuka pale na jeuri TP Mazembe kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ulimuona pia?
Niliwaona.
Wamekataa na gari lenu bwana.
Wamekataa gari letu, lakini leo uzuri si watakuja. Yaani gari wamelikataa, watakuja au hawatakuja?
Wanakuja.
Kama watakuja basi imeisha. Kipindi cha kwanza tu hapa leo. Mazembe ataonekana mzembe.
Kile mlichofanyiwa Kongo kwenu vipi?
Sisi wa Tanzania ukiangalia nature yetu, sisi si watu wa fujo. Labda wapinzani wetu, ndugu zetu wa ubaya ubwela ndo kidogo wanaziweza hizo fujo. Sisi wananchi tukishashinda, sisi tukishashinda tunachobishana hapo, haitakiwa aanze huyu, huyu haitakiwa, ndo basi. Sisi wa Tanzania tunaga fujo. Yaani hii tuambie mashabiki wa Mazembe waje. Na kwa pira litakalopigwa leo watakaa kimya wote.
Fujo hamna.
Tukishampiga mtu sisi, fujo za nini? Sisi fujo zetu haziumizi. Tutakutania, tutakutengenezea memes, lakini sisi fujo zetu za kupigana kung'oa viti. Tangu lini bwana sisi wananchi bwana?
Yaliyotokea kule mmesahau kabisa.
Sisi tumewaachia wao na kafu yao. Kafu watayaona matukio, watawaadhibu. Sisi tutawaadhibu uwanjani hapa.
Tutegemee goli ngapi leo?
Leo kipindi cha kwanza bwana, kipindi cha kwanza hamna hamna bao mbili. Kipindi cha kwanza hamna hamna bao mbili. Kwa sababu mfumo wa gusa achia ni mfumo unaoenda kasi sana.
Gusa, twende touch, release and
Gusa achia twende kwao. And attack. Kumbe ushaelewa tayari. Huo mfumo ushakuelewa.
imeniingia hiyo, imeniingia hiyo.
Umeona inavyo sound good hiyo. Yaani touch, release and attack. Mpira ukai nao. Habari zile za chenga zile chu nini?
Hakuna zile mbwembwe zile nini, hamna hiyo.
Wewe ukipata Dube yuko wapi? Ukipata Aucho yuko wapi? Ndio ile unaambiwa Aucho huyo kaitupa kwa Pacome, kaitaka tena.
Ule wimbo leo utaimbika leo.
Kama kawaida Yanga hii unaifungaje?
Yanga hii unaifu.
Yanga Afrika unaifungaje? Aucho kaitupa kwa nani? Kwa Pacome, kaitaka tena. Ndio hii sasa.
Ndio hiyo touch release.
Touch, release and attack. No doubt.
Kwa hiyo makubwa leo pia.
Leo tutemegee makubwa sana leo.
Wale wananchi ambao bado hawajawasili katika dimba hili la Mkapa, unawaambia nini sasa katika mchezo?
Of course kwanza kama ukiangalia pale wananchi wanamiminika kwa kasi. Na hii ndo kwanza saa 7. Wewe ambao upo nyumbani tunajua wengine wanamiliki magari, wananchi si wa watu bwana. Wananchi watu.
Hawana mbambamba.
Wengine wana private car, wengine wana request. Hapa mapema sasa kuanzia saa 8 saa 9. Kutamaniki ndani humo.
Full house.
Full house. Sisi wananchi. Hii ndo maana halisi ya mwananchi kwenye matukio. Mwananchi kwenye matukio bwana.
Bwana mimi nikushukuru sana.
Asante sana.